Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Vita vya Urusi na Ukraine, orodha ya matukio muhimu siku ya 924. Huduma za dharura za Ukraine zimesema takriban watu 55 wamethibitishwa kufariki na wengine 328 kujeruhiwa baada ya kukamilika kwa operesheni yao ya utafutaji na uokoaji katika taasisi ya elimu ya kijeshi katika mji wa Poltava nchini Ukraine ambao ulipigwa na kombora la Urusi siku ya Jumanne. Gavana wa mkoa wa Belgorod amesema raia mmoja aliuawa katika mashambulizi ya makombora ya Ukraine kwenye mji wa Shebekino katika eneo la mpaka wa kusini. Lakini pia kwingineko, jeshi la wanahewa la Ukraine limesema limeangusha ndege 60 kati ya 78 zilizorushwa na Urusi katika shambulio la usiku. Imeongeza kuwa Urusi pia ilitumia kombora moja la balistiki la Iskander la M katika shambulio hilo. Lakini pia kwingineko, kamanda mkuu wa kijeshi wa Ukraine Oleksandr Syrskyi aliweza kuambia kituo cha habari cha CNN kwamba uvamizi wa Kiev katika eneo la Kursk kusini mwa Urusi ulikuwa unafanya kazi na kwamba hakukuwa na maendeleo ya Urusi katika sekta muhimu ya eneo la mashariki kwa siku 6. Kwingineko, hapo awali Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema uvamizi huo umeshindwa kupunguza kasi ya Urusi kusonga mbele katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine. Putin alisema lengo kuu la uvamizi kamili wa Urusi lilikuwa ni kuchukua udhibiti wa Donbas. Kwingineko, Ukraine ilighairi treni iliyokuwa imepangwa kuwahamisha wakazi kutoka mji wa Pokrovsk mashariki mwa Donetsk, huku kukiwa na hofu ya uwezekano wa kutokea mashambulizi ya Urusi. Lakini pia vikosi vya Urusi viko ndani ya kilomita 10, yaani maili 6 kutoka mji. Maafisa wanawataka watu 27,000 ambao bado wanaishi huko kuondoka. Kwingineko, bunge la Ukraine liliidhinisha Andriy Sybiha kuwa waziri mpya wa mambo ya nje wa nchi hiyo baada ya kukubali kujiuzulu kwa mtangulizi wake Dmytro Kuleba. Mabadiliko hayo ni sehemu ya msukosuko mkubwa zaidi wa serikali ya Ukraine tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake kamili mwezi wa pili mwaka 2022. Lakini pia kwingineko, Putin alisema kuwa China, India na Brazil zinaweza kuwa wapatanishi katika mazungumzo ya uwezekano wa amani kuhusu Ukraine na kwamba makubaliano ya awali yaliyofikiwa kati ya wapatanishi wa Urusi na Ukraine katika wiki za kwanza za vita yanaweza kutumika kama msingi wa mazungumzo. Lakini pia kwingineko, Marekani iliwashtaki maafisa watano wa kijeshi wa Urusi kwa madai ya kufanya mashambulizi ya mtandaoni kwenye miundombinu ya kiraia nchini Ukraine katika miaka iliyotangulia uvamizi wake. Ikipita shtaka la mwezi Juni, idara ya haki ya Marekani ilisema kitengo cha wakala wa kijasusi wa kijeshi wa Urusi kilianza operesheni kubwa za mtandao mapema mwaka 2020. Lakini pia kwingineko, wizara ya sheria ilisema imemshtaki mtangazaji wa televisheni ya Urusi anayeishi Virginia, Dmitry Simes na mkewe Anastasia Simes kwa utakatishaji fedha katika miradi miwili tofauti ya kukiuka vikwazo vya Marekani vilivyowekwa dhidi ya Urusi kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Lakini pia kwingineko, serikali ya Uingereza ilisema itaipatia Ukraine makombora 650 ya uzani mwepesi yenye thamani ya pauni milioni 162, yaani dola za Kimarekani milioni 213 kusaidia kuilinda nchi dhidi ya ndege ambazo hazina rubani za Urusi na milipuko ya mabomu. Zinatarajiwa kuwasilishwa mwishoni mwa mwaka. Lakini pia kwingineko, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na Jenerali CQ Brown, mwenyekiti wa wakuu wa pamoja na wa wafanyakazi, wataandaa mkutano nchini Ujerumani wa kundi la mawasiliano la ulinzi la Ukraine ambalo linaundwa na viongozi wa kijeshi kutoka zaidi ya nchi 50. Marekani ilisema kipaumbele cha mkutano huo kitakuwa kuimarisha ulinzi wa anga wa Ukraine na kuwapa nguvu msingi wa viwanda vya ulinzi na washirika ili kuhakikisha msaada wa muda mrefu kwa Kiev. Lakini pia kwingineko ni kwamba kamati ndogo ya kudumu ya Seneti ya uchunguzi wa baraza la Seneti ilitangaza kuwa itafanya kikao wiki ijayo na kampuni nne za semiconductor kuhusu utumiaji wa chipsi zilizotengenezwa na Amerika katika silaha za Urusi zilizotumwa katika vita nchini Ukraine, wakimaanisha vikadi fulani, chips ambazo zinatengenezwa na Amerika katika silaha za Urusi zilizotumwa katika vita nchini Ukraine. Mengi nitazidi kukuhabarisha na haya ni baadhi ya mambo muhimu ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusu mzozo mkubwa duniani, vita kati ya Urusi na Ukraine, ikiwa hivi sasa tumeingia siku ya 924, bado mapambano ni makali na kila upande ukizidi kufanya mashambulizi makubwa. Una nafasi kubwa ya kutochea maoni yako kupitia comment section, lakini pia endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.